Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku mbili baada ya kufanyika kwa tuzo za Grammy Februari 6, Billboard waliachia list ya wasanii 50 kama sehemu ya kusherehekea miaka 50 ya hip hop, yani tangu hip hop emerge kwenye ulimwengu wa mashabiki wa muziki. Na list hiyo iliyojumuisha wasanii 50 bora ni greatest of all time, na ni list ambayo kila mmoja alikuwa na la kwake la kuzungumza, hasa upande wa top 10, kutokana na baadhi ya wasanii kutokuhusu, lakini pia wasanii ambao hawakuzingatiwa kuweza kuhusu kwenye rank ya juu zaidi. Sasa siku jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Birdman, yeye ameamua kureact, ambapo alishare ile picha imeandika 25 years of hip hop, yani miaka 50 ya hip hop, na kisha kusindikiza na caption isemayo nimechanganyikiwa kuhusiana na hii miaka 50 ya hip hop ambayo wametoa heshima tu kwa malegendary, yani wasanii malegend upande wa rap, na hiki ni kitu kizuri ambacho kimeweza kuheshimishwa, lakini pia nafikiria hata viongozi ni CEO ambao waliofanya wasanii hao kuwa hai, yani kuonekana kuwa hai kwenye game na hata kuonesha ukubwa wao na pia kuifanya hip hop kuonekana bado ni hai. Tulipaswa pia na sisi kuweza kupewa heshima yetu kutokana na mchango mkubwa ambao tulifanya kipindi ambacho walianza kusema kuwa hip hop imekufa and tukaifanya sisi kuonekana bado ni hai. Kisha akatolea mfano hapo YMCMB akisema kwamba kama miongoni mwa click ambazo zilifanya vizuri sana kupitia mchango wake mwenyewe Birdman kama CEO, na kusema kwamba walipaswa na wa CEO kuweza kupewa hadhi yao kwenye utimizwaji wa miaka hii 50 tangu hip hop ianzishwe. Naona hapa baadhi ya watu mastaa wakubwa wamekuja kureact. Uncle Snoop akaja kusema great work cause you and Slim did that. Haikuishia hapo, kuna page ya Quad Control Music ukasema Red Talk OG, this should be discussed in a major way, let's go, yani akimaanisha kwamba anakubaliana hiki ambacho Birdman amekisema, CEO kuweza kupewa hadhi yao pia kama sehemu ya kuheshimishwa kwenye hii miaka 50 ya hip hop. Uncle Snoop pia akarudi kusema fact Work 100 pia akaweka emoji ya mkono kumaanisha naunga mkono, na wengine pia wakawa wanampongeza kwa mchango wake mkubwa sana hasa upande wa YMCMB, akisema kuna baadhi ya wasanii ambao bado wapo alive kama Drake, lakini pia hata ukubwa wa Lil Wayne, kile ambacho alikifanya Nicki Minaj, Tyga na wengine, na kila mmoja kwa sasa kupossess maisha yake kimuziki kivyake, lakini YMCMB ikiwa ni kiini cha mafanikio yao. Kuna wengine pia ambao wameenda mbali na kusema sio CEO tu, hata producers ambao wameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye game ya rap walipaswa pia kuweza kufanyiwa kitu kama ambavyo wasanii wa hip hop ambavyo wamefanyiwa kwenye utimizwaji wa miaka hii 50. Uone kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.